Tunamswalia Bwana Mtume Muhammad. Wanakuja watu wanatuzuia tusikae vikao kama hivi, tusimswalie Bwana Mtume Muhammad, tukamswalie nani? Wanakuja watu wanatuambia hivi vikao ni bid'a, kwa sababu mnafanya kitu ambacho hakijafanywa kipindi cha Mtume, kwa hiyo ni bid'a. Lakini wakati huo huo wao wanafanya na wanakumbuka kumbukumbu ya mfalme wao wa Saudia, tena wanatengeneza hadi keki yake kabisa nzuri ya kupendeza. Juzi juzi shekhe wa mkoa alifanya maulidi akatengeneza keki mitandaoni huko, wacha asemwe, wacha asemwe, kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kuna mengi ya kuzungumza, nimepewa dakika 10, lakini mwisho kabisa nizungumze maneno mazuri. Tena hapa ndiyo muhimu sana, hapa ndiyo muhimu sana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Vikao kama hivi ndugu zangu, wakina baba na wakina mama, iwe ni chachu ya kutuunganisha sisi tuwe kitu kimoja, iwe ni chachu ya kutufanya sisi tutatuliane matatizo yetu tuliyokuwa nayo. Kama umemwona mwanao hapa, mashaallah, mada nzuri zimesomwa. Kama umemwona mwanao amesoma mada nzuri ya kupendeza, usiwe na umimi kwamba mwanangu amesoma. Muonee huruma mtoto wa jirani ambaye hakupata nafasi ya kuja kusoma. Mshawishi mama yake amlete mwanae mwakani aje asome kama alivyosoma mwanao. Huo ndio Uislamu na huko ndio kuwa pamoja. Kwa hivyo vikao kama hivi iwe ni chachu ya sisi kuwa pamoja, iwe ni chachu ya sisi kama tuna ugomvi, kama tunachukiana, kama tunaonyeshana vidole, vikao kama hivi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iwe ni chachu ya kuondoa miugomvi yetu, iwe ni chachu ya kuondoa umaskini wetu, iwe ni chachu ya kuondoa matatizo yetu ndani ya majumba yetu.